Live TV broadcast kutoka KIMC.
Hili ni Gumzo la Mass TV na Assumpta Tumaini na Patrick Kemboi.
Mtazamaji, wasema usema kwa alikae kajaza, ukichelewa atapunguzwa. Tumekujazia taarifa chungu nzima ndani ya Mass TV, nyota yako siku ya leo.
Naam, bila shaka na akae karibu na moto huandaliwa wa kwanza. Mtazamaji, sisi tuko tayari kukulisha matukio na matokeo ya siku ndani ya Mass TV.
Ndani ya Mass TV.
Taarifa kuntu tendeti na za kuaminika kutoka vitongojini, mijini na hata vijijini. Lakini kwanza kabisa, vipasho.
Vipasho. Barabara zote zaelekea upande wa Nyeri.
Nayo serikali imetuletea nyota.
AI yazidi kuingia katika vyombo vya habari.
Ndondi huku, ndondi kule, ndondi kila mahali. Na katika gumzo letu la leo, katika dunia ambayo habari zinasambaa kuliko ukweli, ambapo simu ya mkononi imegeuka studio na kila mtu anaweza kuwa sauti ya umma, swali linabaki. Katika zama za AI, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tajika, ni nani tunamwamini kwa habari?
Fanya utaguzano nasi, usukume harafa kwa 222333 au kwenye mitandao yetu ya kijamii at Mass TV, hashtag ikiwa ni AI na habari. Jina langu ni Pavin Kemboi.
Nami ni Assumpta Tumaini. Barabara zote zaelekea upande wa Nyeri ambapo michezo ya kuigiza inaendelea huku ikiwakutanisha wanafunzi kutoka taasisi mbalimbali.
Wanafunzi hao watashiriki michezo mbalimbali, kuigiza, densi na mashairi, na mwisho wa siku watafahamu nyota yao inang'aa wapi.
Na kwenye Je Wajua, mtazamaji wafahamu kuwa kaunti nambari 19 ambayo ni kaunti ya Nyeri ni mji muhimu sana hapa nchini Kenya unaohifadhi kaburi la Robert Baden-Powell, mwanzilishi wa vuguvugu la Skauti, na pia ni nyumbani kwa mshindi wa kwanza wa kike wa tuzo ya Nobel ya Amani, Profesa Wangari Maathai.
Vile vile mtetezi wa masuala ya mazingira anayeshikilia rekodi ya dunia ya Guinness World Record Truphena Muthoni. Hii ni baada ya kukumbatia mti kwa masaa 72. Wote wanatokea Nyeri, wanawakilisha mwendelezo wa urithi wa kijani kupitia vizazi tofauti.
Na serikali imetuletea nyota, Paven, na kuna nyota za aina nyingi. Kuna nyota ya asubuhi, kuna nyota ya jioni. Hapa Mass TV tuichague nyota gani?
Nyota ya asubuhi.
Na bila shaka mtazamaji, kwa sababu kama unavyojua wewe, hata siku njema huonekana asubuhi.
Asubuhi.
Paven, umewahi kuiona nyota?
Ah, labda kama naota, wajua ukiota unakuwa ndege kwenye kiota. Kuna matata manake umenata usiyejua. Kwa wengi ni usiku wa giza.
Ni usiku wa giza. Mtazamaji, mwanahabari wetu Pavin aliweza kuzungumza na mwanafunzi aliyefaidika na huu mpango wa nyota.
Kwa majina naitwa James Onunga. Nyota imenisaidia sana kwa sababu nilipata fedha za kuanzisha mradi wangu. Kabla ya hapo nilikuwa na wazo tu, lakini sikuwa na mtaji, na kupitia Nyota nilipata funzo ambayo yamenisaidia kujua jinsi ya kujipanga kibiashara. Kwa hivyo nasema asante Nyota.
Huyo ni James Onunga, mwanafunzi aliyefaidika na mpango wa Nyota. Na serikali imeanza rasmi kutoa ruzuku kwa kila kijana hapa nchini. Akiongoza hafla hiyo, Rais William Ruto amesema kwamba zaidi ya vijana 100,000 watafaidika na mtaji wa shilingi 50,000 kila mmoja kwa lengo la kupunguza ukosefu wa ajira na pia kuwapa ushauri wa kujikuza kibiashara. Kwa sababu nikwambie vipi Paven, hauwezi kumpa mtu hela za aina zile kisha ukose kumpa ushauri wa kujikuza au kuanzisha biashara.
Naam. Sawa kabisa. Tusonge mbele mtazamaji. Teknolojia ya akili unde maarufu kama AI imezidi kuingia katika vyombo vya habari. AI sasa inatumika kuhariri habari na kuchambua taarifa na vilevile kusaidia katika uzalishaji wa maudhui.
Wajua Pavin, AI sasa hivi imekita kambi katika sekta mbalimbali. Kwa mfano katika sekta ya sanaa na burudani, wanamuziki sasa wanatumia chombo cha AI kuandika au kuboresha nyimbo.
Tumaini, katika pumzi hiyo hiyo ya AI, zana kama ChatGPT sasa hivi zinatumika kufanya utafiti na kutoa suluhisho za haraka katika sekta mbalimbali.
Naam.
Kwa mfano katika sekta ya elimu. Hata hivyo, AI yaweza kutumika vibaya.
Naam.
Kwa mfano kuibia mitihani. Hivyo wataalamu wanashauri kuwa AI Itumike ipasavyo.
Mtazamaji, AI ni kama gari, wewe ndo dereva, uingie ndani uendeshe, si kama wanavyosema walevi kwamba gari linajua nyumbani. Tusonge mbele ambapo mitandao ya kijamii imebadilisha jinsi habari zinavyosambazwa. Habari sasa zinawafikia watu kwa kasi zaidi kuliko kwenye redio au runinga. Hata hivyo, kasi hii imeleta changamoto ya kusambaza habari kabla ya kuzithibitisha.
Tumaini, watu wengi sasa wanachapisha habari bila kufuata misingi ya uandishi wa habari.
Naam. Nikupe mfano, ukiingia pale kwenye mtandao wa TikTok, kila mtu ni ripota, kila mtu ni mwanahabari.
Naam.
Uje uchukue ipi, uiache ipi?
Lakini Tumaini, vyombo vya habari vya jadi kama vile redio na runinga vinaweza kuchelewa, lakini bado vinaaminika kutokana na taratibu za uthibitishaji wa taarifa.
Naam.
Hivyo basi,
Mtazamaji, unahimizwa uthibitishe habari kabla ya kuzisambaza. Tusonge michezoni. Kulikuwa na mchuano kati ya Majembe na Mbavu the Destroyer ambao ulifanyika tarehe 4 mwezi huu wa 4, ambao pia Rais William Ruto alichangia kama njia mojawapo ya kukuza vipaji kwa vijana. Na Pave, nikwambie habari ni kwamba matokeo yalitoka na Mbavu the Destroyer alichapa kichapo kikali, niseme kichapo cha mbwa. Je, kauli ilibadilika au serikali namna gani?
Tumaini, siku zote weka mawe bwana, weka mawe.
Naam. Niweke mawe? Mtazamaji, niweke mawe? Niweke mawe?
Weka.
Leo sitoweka mawe, lakini kabla tuondoke, turuhusu mimi na Pavin tusome jumbe mbili tatu kutokana na gumzo letu la leo la je, katika zama za AI, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tajika, ni nani tunamwamini kwa habari? Kwenye upande wa X naona kwamba Modesta anasema ukweli ni muhimu kuliko views.
Namuona hapa kwenye Arafa Awiti the Black Hawk akisema kwamba AI isiandike habari bila mwanahabari.
Na kwenye upande wa Facebook naona Musiani anasema kwa utani kidogo, kila mtu ni ripota hata bila microphone.
Mtazamaji, katika dunia yenye taarifa nyingi, ukweli bado una thamani. Katika kasi ya teknolojia, maadili bado ni mwongozo. Sanaa inaendelea kuelimisha huku habari zikiwajibisha.
Na Pavin, mwelekezi wetu Gavin anasema kwamba muda umetupa kisogo. Hivyo basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna tunani hata tukiulizwa hatuungami. Lakini kabla niondoke, niruhusu niwache na wosia unaosema kwamba maisha ni safari. Na safari hii ndefu ni safari yenye changamoto na fursa. Unapoanguka, simama, jikaze na usonge mbele, kwa sababu wewe una fursa ya kuwa bora kuliko jana.
Sadakta, safari hii ni safari ya usambamba na usambamba wa safari. Jina langu ni Pavin Kemboi.
Nami ni Assumpta Tumaini.
Tuwapigie makofi bila shaka. Asante. Asante sana wageni wetu wapendwa, wameondoka kwenye jukwaa. Ni KIMC wakiondoka na live broadcast yao, na moja kwa moja wanapoondoka kwenye jukwaa. Asante sana.